Ni habari njema kuona mastaa wakubwa au malegend na wenyewe wanapiga hatua ya kuwainua vijana wengine, kuwasupport kimuziki. So hiyo ni kitu kikubwa sana, na tumeona mastaa kadhaa wamefanya hivyo. Ameanza Diamond Platnumz akaweka recording label yake ya Wasafi, lakini pia tukaona Kings Music chini ya Alikiba amefanya hivyo, na zingine zingine nyingi zimekuwa zikifunguliwa pakati na nini, lakini hii sasa hivi ni zamu pia ya Barnaba Boy Classic, mmoja kati ya waimbaji wazuri sana wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania. Ni waimbaji ambao wanatulia zaidi unapoweka hata kwenye live performance akiwa pamoja na bendi na nini. So huyu anatajwa kuwa ni msanii mkali sana, yani wasanii wengi wanakuja hapa, hata SNS ukimuuliza sema moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana ni pamoja na Barnaba, kwa maana ana muziki ule wenye ladha. Sasa Barnaba Boy Classic aliwahi kusikika anataka kufungua recording label yake ya muziki, na haya maelezo tumeanza kuyasikia muda mrefu sana. Hatimaye siku ya jana Barnaba amefanikisha hilo, kuifungua rasmi High Table Sound Recording Label, ambapo atawasimamia wasanii takriban watano kwenye kazi zao za muziki. Sasa kufuatia tukio hilo la ufunguzi wa hiyo recording label, Barnaba Boy Classic ameshare vipande vya video kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa na hawa wasanii pamoja na mwakilishi kutokea Baraza la Sanaa la Taifa, kwa maana ya walezi ambao wanasimamia wasanii, na alifika pia Juliana Shonza mheshimiwa, yeye ni naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni pamoja na michezo. Kwa hiyo Barnaba juu ya siku hiyo akawa ameandika maelezo marefu sana kwenye huo mtandao wake, na ukiona of course unaweza ukaona kabisa amekuwa excited sana baada ya kutimiza hilo lengo lake la muda mrefu sana. Of course hii ni moja kati ya ndoto zake ambazo amekuwa akizitazama kwa muda. So Barnaba ameandika, ameshare kipande cha video akiwa anapanga karatasi pale, anamuonyesha Juliana Shonza mheshimiwa juu ya namna ambavyo ameweza kupigana mpaka kupata hivyo vyeti vingi ambavyo kama hapo unaviona vya TRA sijui na nini na mambo mengine kadhaa. Akawa ameandika akasema, hakika sina la kusema zaidi. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru sana wizara kwa ujumla, hakika imekuwa baraka kwetu. Asante Mheshimiwa Juliana Shonza kwa kuweza kufika hapa kwetu studio na kuweza kutufungulia rasmi lebo yetu ya High Table Sound. The good news, umekuwa mama yetu mlezi katika safari hii tuliyoanza leo, akaandika pale tarehe 17 mwezi wa 7 kwa maana ya jana. Na asante sana mama yetu, bila kusahau walezi wetu BASATA Tanzania, hakika imekuwa baraka kwa kutukubali kama kiwanda kipya cha uzalishaji wa muziki. Asante sana wanahabari wote kwa kufika katika hilo. So akaandika pale Viva Ruge, this is High Table Sound Classic, kaeni mkao wa kula. Akaweka emoji pale za nyota na nini na vitu kama hivi. So hiyo ni ishara kwamba tayari hiyo lebo iko fresh kwa ajili ya kuanza kusimamia hizo kazi za wasanii, lakini tutaanza sasa kuona na ngoma kutoka kwa wasanii wake wapya ambao jana amekuwa akiwatambulisha. Ameweka pale RIP, of course Viva Ruge. Yes, Viva Ruge. Tunafahamu Barnaba Boy amekuwa of course Ruge amekuwa msaada sana kwa Barnaba, na aliwahi kutoa hayo maelezo muda mrefu sana toka yuko THT na mpaka ameweza kutoboa kwenye game hii ya muziki, na sasa hivi tunaona anawapush pia wasanii wengine. Kwa hiyo ilikuwa haki kabisa kuliandika jina la Ruge kwenye haya maelezo. Baada ya hapo akawatag pia watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakishirikiana nao kuhakikisha hilo zoezi lake limekuwa likifanyika vizuri zaidi, na siku hii ya jana limekamilika. Lakini kwa upande wake Mheshimiwa Naibu Waziri amempongeza Barnaba, amemwambia hongera sana, na of course ameona sehemu yake namna ambavyo ameifanya. Of course ni sehemu kubwa kwa kuanza, so amempa go ahead, amempa baraka zote ili aweze kuendeleza kupigania burudani hapa nchini Tanzania na kuwainua vijana wengi zaidi kadri vile ambavyo yeye anaweza. Hii ni taarifa kutoka kwa Barnaba Boy Classic. Kwa hiyo rasmi High Table Sound ni recording label, na sasa hivi tusubiri muziki pia kutoka kwenye kiwanda hiko cha burudani. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili juu ya wasanii kuwasaidia pia wasanii wengine wale ambao wanapata nafasi? Unaweza kutuandikia kupitia Simulizi NaSauti Instagram, Simulizi NaSauti YouTube. Like pamoja na kusubscribe, comment kadri unavyoweza ili upate taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.